Utakatifu unaotajwa hapa ni usafi,
Holiness that is being spoken here is purity, not having any
ni hali ya kutokuwa na uchafu wowote, ni hali ya kutengwa mbali na kila uchafu, yani hahusiani na uchafu wala na uovu wowote.
being separated far away from all uncleanness or evil.
Sio roho wa uovu, ni Roho Mtakatifu.
It's not the spirit of evil, it's the Holy Spirit.
Haiwezekani kuwa na Roho Mtakatifu
You cannot have the Holy Spirit
na kuishi maisha machafu.
and live a life of uncleanness.
Haiwezekani kuwa na Roho Mtakatifu alafu ukaishi maisha machafu.
It is impossible to have the Holy Spirit and live a life of unholiness.
Amen. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu, ndiye anayetuongoza na kutusaidia kuishi maisha matakatifu katika ulimwengu huu wa uovu.
The Holy Spirit gives us power, leads us and guides us, and helps us to live a holy life in this evil world.
Mungu ameachilia baraka,
God has released blessings, opportunities, grace, riches, breakthrough, right people for your life.
fursa, neema, utajiri, upendo, watu sahihi kwa ajili yako. But the way that you have been positioned
Ila namna ulivyojiweka
for you to receive such things, you must position yourself
wewe kupokea kitu hicho, unahitaji kujiweka
into the realm of holiness.
mahali pa utakatifu.
And how can you position yourself there? You are positioned by the Holy Spirit.
Na namna gani unaweza kujiweka hapo? Unawekwa hapo na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anakupeleka mahali. Unajua kuna watu ambao wanafukuzwa kazi, kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya uchafu.
You know there are people who are being fired, marriages break because of uncleanness.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa anasema mimi nataka tu maombi, mimi sitaki Roho Mtakatifu.
So that somebody can say, I just need prayer, I don't need the Holy Spirit.
Hajui kwamba hayo maisha ya dhambi, huo uovu ambao umemshikilia, umemkamata, amekamatwa kwenye tamaa, kwenye zinaa na uchafu wa kila namna, ulevi.
But they do not know that their life of sin, the uncleanness after them, they have been put in bondage with lust and adultery, drunkenness.
Ndio maana maandiko yanasema msilewe kwa mvinyo, mlewe kwa Roho.
The Bible says be drunk in the Spirit.
Kwa sababu kinachoweza kukuhamisha kutoka kwenye starehe au kuingiza kwenye starehe takatifu ni Roho Mtakatifu.
Because what can take you from evil to holiness is the Holy Spirit.
Kabla ya kuokoka kuna watu ambao walikuwa wana struggle kwenye addictions mbalimbali.
Before being born again, there are people who are struggling in different addictions, in drug abuse.
Wengine walikuwa ni madawa ya kulevya. They are looking for something that will give them joy, will give them a certain pleasure inside of them.
Wanatafuta kitu kitakachowafurahisha na kuwapa kiraha ndani yao.
So some they were addicted with drugs.
Wengine wana uraibu wa madawa kulevya.
Wanatumia madawa ya kulevya ndo wanajisikia raha, akivuta bangi, akitumia unga ndo wanajisikia raha.
And when they use drugs, they feel joyful.
Mwingine akienda klabu akanywa pombe ndo anajisikia raha.
Some others, when they drink, they feel joyful.
Mwingine akifanya zinaa, akilala na wanaume, akilala na wanawake ndo anajisikia raha.
Some others, when they sleep around with men and women.
Lakini unapompokea Roho Mtakatifu, he change you.
But when you receive the Holy Spirit, anakubadilisha, atakubadilisha everything in you.
He will change you. Anabadilisha kila kitu ndani yako. Tayari yeye ndo anakuwa amefill ile kiu na njaa mbaya uliyokuwa nayo haipo tena, imekuwa transformed.
Then fills that emptiness and that evil anger in you.
Sasa unayo njaa na kiu inayotokana na yeye.
Unageuzwa. And now you have the hunger and the thirst from the Holy Spirit.
Ndio maana unawashangaa kabisa. Kuna watu ambao wameokoka wanashangaa kwamba hivi ilikuwaje nilikuwa ninapenda mambo maovu ninayafurahia.
This is why you amaze. There are people who are born again and they ask themselves, how comes I was into evil?
Mbona baada ya kumwamini Yesu Kristo I don't feel to go to club, I don't feel to engage myself with certain people to commit evils, because you have been transformed by the Holy Spirit.
But after they believed in Jesus, hawajisikii tena kurudi kwenye maklabu, kwenye mauchafu na kwa watu fulani na kufanya mambo mabaya, kwa sababu wamegeuzwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kuna mtu pia ambaye yupo hapa ananisikiliza au anasikiliza au ambaye wako makanisani ambao bado they are struggling into certain things
Maybe there's somebody here or listening online, bado wanateseka na vitu fulani kwa sababu bado wana nafasi tupu, wanatakiwa kuruhusu Roho Mtakatifu awajaze.
because they still have some gaps and they have to allow the Holy Spirit to fill them. Hawa watu lazima wajue kuna ule ujazo wa Roho.
They must know that there's the filling of the Holy Spirit.
Wakishafika katika kimo cha kufurika, utaona hakuna njaa wala kiu ya uovu ndani yako.
And when they are overflowing, they won't have any hunger or passion for evil in them.
Kuna mtu ambaye akitumia mitandao hizi simu za sasa hivi za mambo mengi, anaweza akaingia mtandaoni akaona picha ya uchi akaiskip.
There are people who use smartphones, can be online and see maybe pictures of pornography and they skip it.
Lakini kuna ambaye hana nguvu, akiona ile picha ya uchi anafanya nini?
But there's some people, they see pictures of pornography and they are over.
Anaiangalia. Kuna tofauti ya kuona na kuangalia. Amen. Ya kuona na kufanya nini?
The difference is between seeing and looking.
Na kuangalia. Kuna mwingine akiona tayari itamtesa, atabidi afunge siku 7 kavu.
There are people who say that they need to fast for 7 days and pray.
Lakini I want to tell you, we have the Holy Spirit.
But lakini nataka niwaambie, tuna Roho Mtakatifu anapokuongoza hakuna yani chenye kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako na kwenye roho yako.
When he takes over you, nothing can be powerful in your flesh, in your soul, and in your spirit.